Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Mtazamaji wa Fadhaget TV, karibu tena kwenye kipindi kizuri cha afya, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Leo tunakuangazia makala nzuri na tamu kabisa, makala ambayo inakwenda kukufunza, makala ambayo inakwenda kukujenga. Machungwa, tiba na kinga. Wengi tunayaona machungwa ama matunda mbalimbali, lakini tumekuwa ni wavivu kwenda kuyatafuta na kuyatumia. Hivyo basi, sisi Fadhaget ni nani tukaona ni bora tukujulishe mwana Fadhaget na yoyote ambaye yupo karibu na sisi Fadhaget, hili twende sambamba. Watu wengi tumekuwa tukizalau sana matunda mbalimbali ambayo hayo matunda ndani yake kumewekwa nguvu ya Mwenyezi Mungu ambayo sisi binadamu tukiyatumia tunapata kinga, tunapata afya bora. Na leo tunazungumzia machungwa. Machungwa, tiba na kinga. Twende sambamba. Magonjwa yafuatayo yanatibiwa kwa kutumia machungwa: beriberi, kupoza, kuungua, meno, chuma, kizazi, kusafisha damu, mishipa ya damu, kukinga magonjwa, inaongeza nguvu za kiume, mirija ya uzazi, kusaga chakula. Tuangalie dozi moja ya watu wazima. Siku ya kwanza, idadi ya machungwa inatakiwa uwe na machungwa 4. Siku ya pili, idadi ya machungwa inabidi uwe na machungwa 8. Na siku ya tatu, idadi ya machungwa inabidi uwe na machungwa 12. Na siku ya nne inabidi upate idadi ya machungwa 16. Na siku ya tano inabidi upate machungwa 20. Na siku ya sita inabidi upate machungwa 20 hivyo hivyo. Na siku ya saba inabidi upate machungwa 16. Na siku ya nane inabidi upate machungwa 12. Na siku ya tisa inabidi upate idadi ya machungwa 8. Na siku ya 10 inabidi upate idadi ya machungwa 4, ambapo ukija kuyajumlisha unapata machungwa 150. Hiyo ni dozi ya kwanza kwa watu wazima. Tuangalie dozi ya pili kwa watu wazima. Siku ya kwanza utapata idadi ya machungwa 6, na siku ya pili utapata idadi ya machungwa 10, na siku ya tatu utapata idadi ya machungwa 14, na siku ya nne pia utapata idadi ya machungwa 18, na siku ya tano utapata idadi ya machungwa 22, na siku ya sita utapata idadi hiyo hiyo ya machungwa 12, na siku ya saba utapata idadi ya machungwa 18, na siku ya nane utapata idadi ya machungwa 14, na siku ya tisa utapata idadi ya machungwa 10, na siku ya 10 utapata idadi ya machungwa 6, ambapo ukijumlisha jumla yake inakuwa ni machungwa 210. Hiyo ni idadi ya machungwa ambayo ni dozi ya pili kwa watu wazima. Na hapo awali tuliangalia dozi ya kwanza kwa watu wazima ambapo tukapata idadi ya machungwa 150. Dozi namba 3 kwa watu wazima ya machungwa. Siku ya kwanza namba 1 utapata idadi ya machungwa 9, na siku ya pili, siku ya kwanza utapata idadi ya machungwa 9, na siku ya pili utapata idadi ya machungwa 18, na siku ya tatu utapata idadi ya machungwa 27, na siku ya nne utapata idadi ya machungwa 36, na siku ya tano utapata idadi ya machungwa 45, na siku ya sita utapata hivyo hivyo idadi ya machungwa 45, na siku ya saba utapata idadi ya machungwa 36, na siku ya nane utapata idadi ya 27, na siku ya tisa utapata idadi ya machungwa 18, na siku ya 10 utapata idadi ya machungwa 9. Jumla ya machungwa yatakuwa ni 270. Kamua maji ya machungwa ya kila siku. Tumia polepole toka saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Usichanganye na kitu chochote. Usilaze kwa kutumia kesho. Usinywe kwa mkupuo. Ukisahau siku moja umeharibu tiba, anza upya.
Tumia kwa siku 10 tu. Mpenzi mtazamaji, hiyo ndio faida ya machungwa, tiba na kinga, ambapo ukifanya hivyo basi umeweza kuyaponya magonjwa hayo ambayo niliyokuorodheshea, ambayo ni beriberi, kupooza, kuungua, meno, chuma, kizazi, kusafisha damu, mishipa ya damu, kukinga magonjwa, inaongeza nguvu za kiume, mirija ya uzazi na kusaga chakula. Hayo ndiyo matunda ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ili yaweze kufanya kazi kwenye miili yetu na siyo kuyapuuza.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.